Neno msingi tunalojifunza katika somo la kwanza ni hili kwamba wana wa Israeli hatimaye wanatambua kwamba Mungu ni baba yao. Mungu ni baba yao. Baada ya kuonywa mara nyingi na wakupenda kusikiliza, wakapelekwa kule utumwani Babeli, lakini katika tafakari zao za kiroho wamefikia mahali na bila shaka wameinuliwa na Roho Mtakatifu, wanatambua kwamba Mungu ni baba yao, ni mkombozi wao tangu milele na anawapenda sana. Kwa hiyo kwenye somo la kwanza nabii anasema kwa kinywa chao sasa, anasema wametambua kwamba Mungu ndiye baba yao. Wanasema wewe ndiye baba yetu na mkombozi wetu tangu milele, na hilo ndilo jina lako. Hii ni nzuri sana. Wametambua kwamba Mungu ni baba. Mungu ni baba yetu. Mungu ni baba na mkombozi wetu tangu milele. Ametuumba, anatutunza na anatukinga kwa kila namna ili tuwe salama. Kumbe tunashukuru kwamba Waisraeli wanatambua hilo na wanalisema wao mwenyewe. Na hilo pia lingekuwa kwa kweli ni neno ambalo lingepaswa kutoka pia kwa kila mmoja wetu, kwa kila mtu, kwa kila nafsi, kwa kila familia na hata kama parokia. Kweli Mungu ni baba yetu. Tunapofanya tafakari juu ya maisha yetu, tunaona Mungu ni baba yetu na mkombozi wetu, na ndivyo alivyo pamoja na madhaifu yetu. Mungu ni baba yetu. Na ni vizuri tunapokuta tumefanya makosa, tumeanguka hapa na pale, turudi tukiwa tunatambua hilo. Mungu ni baba yetu. Na Paulo amesema kwenye somo la pili, Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Ameshakuwa baba yetu tangu milele na anabakia hapo. Hawezi kugeuka, maana yeye ni Mungu. Hawezi kuwa kile ambacho hayupo. Yeye kwa asili yake, kwa hulka yake ni mwaminifu. Kwa hiyo hiyo inapaswa kuwa ni fahari yetu kubwa sana. Tuna Mungu wa namna hiyo, baba yetu. Mungu ni baba yetu, mkombozi wetu tangu milele, na ni mwaminifu, hawezi kubadilika. Kwa hiyo basi tumebarikiwa sana, tumebarikiwa sana, tumeinuliwa sana. Na hivi basi kweli tuone fahari kwamba tuna baba namna hiyo, na tumwendee daima, tumwendee daima tukiwa tumejawa na imani, tukiwa tumejawa na matumaini kwamba yupo, anatusikiliza, yuko tayari. Pale ambapo tumefanya kosa, tufanye toba, tumrudie, tufanye toba, tukimwomba kwa moyo uliojaa unyenyekevu na majuto, anatusamehe, maana ndiyo tabia yake. Mungu ni mwaminifu, hawezi kutoka hapo eti tukamwomba msamaha kwa moyo uliojaa unyenyekevu na toba akakataa. Haiwezekani. Mungu ni mwaminifu, maana ameshasema yoyote moyo uliojaa unyenyekevu na toba kamwe sitaudharau. Kwa hiyo jamani, tuna Mungu wa namna hiyo, tunapaswa kumshukuru sana na kujiona watu wa pekee sana. Tunapaswa kuona fahari kwa hilo. Mungu ni baba yetu, naye ni mwaminifu. Na ni hapo hapo naamini kwamba Paulo tena anakwenda kwenye ile somo la pili, anawaambia wale Wakristo wa Korinto, anasema namshukuru Mungu kwa sababu yenu siku zote, kwa ajili yenu nyinyi, kwa sababu ya neema ya Mungu aliyowapa nyinyi. Maana katika Katika yote amewatajirisha, katika kila jambo amewatajirisha, na hamkupungukiwa na lolote. Naona Mungu, ukifanya tafakari sana utaona hilo Paulo analoambia Wakorinto pia ni la kwetu, na ndio sababu tunapaswa tena kuona fahari kwamba kweli Mungu ni baba yetu, Mungu ni mkombozi wetu, anatujali. Na hiyo ndio namna yake ya kufanya mambo tangu milele. Na hivi hata kama tumekosea, tukifanya toba kwa unyenyekevu anatusamehe. Na fanya tafakari tena, utaona huyu Mungu wetu ni wa namna hiyo. Ametutajirisha katika kila jambo, ametutajirisha na hatukupungukiwa katika karama yoyote au katika chochote cha pekee. Ametutajirisha. Ametutajirisha sana. Ametutajirisha sana. Kwa njia ya Kristu yeye mwenyewe, kwa njia ya Kristu, kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa njia ya kanisa, ametutajirisha sana. Fanya tafakari. Wewe unapofanya tafakari ya namna hiyo, jinsi Mungu alivyokuwa baba yetu, baba yako, jinsi alivyokutajirisha sana kwa namna mbalimbali, kwa kumpitia Kristu, kwa kupitia Mungu Roho Mtakatifu, kwa kupitia kanisa, kwa kupitia watoto wako, kwa kupitia majirani, kwa kupitia jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Wewe usiangalie changamoto. Changamoto za kawaida hizi, sijui yani nina homa, nina homa, yani baba askofu homa inanisumbua sumbua, ni mambo ya kawaida. Alafu nini tena? Yani kwa kweli wanakuwa na matatizo ya tumboni, kila tu mahindi mabichi tumbo inanisumbua sana. Sasa nani anakuambia ule mahindi mabichi? Acha basi. Lakini hata kama ndio hivyo, hayo ni mambo ya kawaida, changamoto za kawaida mno. Changamoto za kawaida. Hata haya kwamba yani nina watoto wangu ambao bado ni masuria, wananipa uchungu kweli. Sawa, sasa tufanyieje? Lakini usione kwamba sasa hapo ndio Mungu anakuchukia, ndio bado. Angalia mambo ya pekee kabisa ndani ya maisha yako. Angalia wito wako kama mtu wa ndoa. Angalia wito wako jinsi Mungu amekutajirisha tangu muanze kuishi pamoja. We mama, we baba, angalia tu Mungu alivyokutajirisha na mme wako alivyowatajirisha, mambo mengi mema mmefanya. Angalia hilo, mambo makuu amewatajirisha, akawapa watoto katika wito wa ndoa. Jambo la ajabu. Nyie mnaona kwamba kuzaa ni jambo la kawaida tu, si ndio? Kuzaa, kuwa na watoto ni jambo kubwa sana. Ni muujiza wa Mungu, muujiza mkubwa. Wala sayansi hatuwezi kueleza hapo inakuwaje. Yaani Mungu alisema eti baba na mama wafunge ndoa alafu waumbe pamoja naye. Nendeni mkaongezeke mkaujaze dunia. Hiyo ndio kazi ya Mungu, kazi yake ndiye aliumba wa kwanza. Sasa akaomba na binadamu wamsaidie. Hiyo kazi ya uumbaji. Ni wazazi, ni watu wa ndoa. Yaani mngefahamu hicho ambacho mko, mungempenda sana na kumshangaa sana Mungu na kumwimbia na kumpigia vigelegele vya Kichaga usiku na mchana. Kweli mnazaa pamoja na Mungu. Yaani ile nguvu ya uumbaji ameiweka kwenu. Mnazaa. Muujiza wa ajabu watoto wanavyokuja duniani. Mko kwenye matendo la Mungu. Mungu ndiye muumbaji, ndiye analeta watu. Na sasa tufanye mtu kwa mfano na sura yetu. Akamleta mtu kwa namna yake ya kimungu. Alafu lakini yule mtu ambaye ametoka kwenye umilele wake, yeye na mke wake akawabariki. Nendeni mkaongezeke mkaujaze ulimwengu. Sasa hiyo akawapa wazazi. Maajabu. Mara nyingine huwa tutafakari vitu hivi, tunaona tu kwamba kuzaa ni jambo la kawaida tu. Jambo la kawaida tu. Lakini pia mbona hata hamuoni kwamba kuna watu ambao wameoa, watu wazuri tu, wacha Mungu. Kweli wamekaa kwenye ndoa miaka 20, miaka 10, miaka 20 hawana mtoto. Yaani wameenda kila hospitali zote hawana mtoto. We una watoto 6, 9, 10.
Yaani amuone hayo maajabu, uone jinsi Mungu anavyokupenda. Mungu ni baba yako na amekutajirisha mno, hukupungukiwa na chochote. Angalia afya. Matatizo hapa na pale, unaumwa mguu, unaumwa mguu, kichwa kinauma wakati. Nani ambaye iko sawasawa kabisa, ambaye na chochote kinachomsumbua hapa na pale? Kama ndio hivyo, mahospitali yetu yangefungwa tangu asubuhi mpaka jioni, kwa wiki nzima, kwa mwezi mmoja, kwa mwaka, hakuje kwako na wagonjwa. Ni matatizo ya kawaida ambayo Mwenyezi Mungu pia amependa yawe kwenye maisha yetu. Changamoto za kawaida hizo ni changamoto za kawaida, lakini Mungu amekutajirisha kwa namna ya ajabu. Hakuna jambo lolote ulilopungukiwa, uwe wewe baba, uwe wewe mama, uwe wewe kijana. Nyinyi watoto ndio mseme tena, mmebebwa, mmebebwa tu, mnalishwa asubuhi, mchana na jioni. Angalia afya, angalia afya, angalia pia labda zawadi ambazo ni za ajabu zinazokuja kwenye maisha yenu kwa namna ya ajabu, zawadi za ajabu. Wakati mwingine tunaingia kwenye ukame wa uchumi, kweli unakuta pale nyumbani hakuna chochote, baba hana fedha, mama hana fedha, lakini mnahitaji kununua nyama, mnahitaji kununua nyanya, mnahitaji kununua mafuta, lakini hebu angalia vinavyokuja kwa namna ya ajabu. Pia nyama inakuweko, mafuta yanakuja, chumvi inakuja, maharage yanakuja, mchele unakuja, ndizi inakuja, mnakula. Muujiza wa ajabu. Wakati ambapo wakati mwingine kweli unakuta kuna ukame, kuna hali ya mahangaiko ya kiuchumi pale nyumbani, lakini hamjafa, hamjafa njaa. Mungu kwa namna ya ajabu anawabeba, mnawabeba, anawatunza kwa namna ya ajabu, kwa njia ya watoto wenu, kwa njia ya majirani, kwa njia ya kanisa, kwa njia ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, hata kwa njia ya wapagani, hata kwa njia ya Waislamu walio karibu na wewe. Msiwachukie watoto wa Mungu, wote ni wa Mungu. Hata kama ni wapagani, Waislamu, wa dini yoyote, bado wamebeba dhamiri ya kimungu. Mungu amemimina neema yake ndani yao, maana wote tumeumbwa kwa mfano na sura yake. Wametunyoshea mkono, wametutunza sana kwa namna ya ajabu. Hatukupungukiwa na chochote. Paulo anasema kwenye somo la pili, basi ni kama anapiga mstari kwenye fundisho la somo la kwanza. Mungu ni baba yetu, ni mkombozi wetu, na hilo ndilo jina lake kwa milele, hatuachi. Na sasa Paulo ni kama anatoa nguvu ya pekee kwenye somo la kwanza, anasema ametutajirisha kwa njia ya Kristo, ametutajirisha kwa baraka zote, na hatupungukiwa na chochote cha pekee, hatupungukiwa na chochote, ametutajirisha sana. Kweli kwa kila mtu iko hivyo, hata kwa kila parokia iko hivyo. Hii parokia yenu iko huku kijijini, lakini parokia kazuri. Angalia hii kanisa ilivyojengwa vizuri. Angalia huko altareni kunavyong'aa. Huko mnakokaa sasa, huko kwenye assembly, sijui waliwadharau nyinyi mapadi, mfanye haraka, mfanye vizuri huku kwa Wakristo kama huku altareni. Nyinyi mnakaa huko altareni mnafurahi Wakristo huko. Lakini hata hivyo amewatajirisha, inakuja kama umeshaanza hapa, mtakwenda huko tu. Amewatajirisha. Tumeketi mpaka kule chini. Angalia, ametajirisha, amewatajirisha. Angalieni zawadi ya mapadi. Wakati mwingine nyinyi hamuoni zawadi ya mapadi, mnaniandikia tu jinsi walivyo wabaya, wanavyokunywa pombe, wanavyotafuta fedha kwa, lakini amwangalie pia ule upande mzuri. Pamoja na madhaifu yao wapo kila siku wanaadhimisha Ekaristi Takatifu, wako kwa ajili yenu, wamepangwa katika parokia ya Mkombole usiku na mchana, wanapaswa kulala huku kila siku. Kulala huku ndani ni kitu kizuri sana kweli. Ndani ya parokia wamelala mapadri, ndani ya eneo hili lote wamelala huku ndani wapakwa mafuta wa Bwana ambao wamewekwa kwa ajili ya Wakristo wa Mkombole tu, si wa Umbwe, ni wa hapa. Heshima kubwa, ni wa hapa tu, washughulikie maisha ya kiroho. Kama kuna mgonjwa usiku, wakaitwe wakampake mafuta. Kama kuna jambo lolote, kuna mazishi na yule mtu ameishi Kikristo, wanaenda mzika Kikristo, wanaenda msindikiza. Heshima kubwa kweli. Muna mapadi wapakwa mafuta, yani Kristo wa pili ndani ya parokia Mkombole.
Heshima kubwa sana. Sasa baba askofu hakukamilika, wanatusumbua. Waombeeni, hakuna aliyekamilika. Waombeeni, waombeeni wajitakase, wang'ae, wafanane kweli na wapakwa mafuta wa Bwana. Waache kutafuta tafuta fedha hizo mnazoniambia, sijui wanapenda fedha sana. Nyinyi mapadi mnapenda fedha, mnapeleka. Mimi sina chochote. Yaani fedha ziwe ni kwa ajili ya kujenga nyumba ya masista, kwa ajili ya kuweka tarazo huko. Fedha mnapeleka wapi na nyinyi hamna watoto wala wake? Utajiri wetu ni rozari. Sasa hivi sina kitu, ni rozari tu. Tena nimechukua mbili. Nikutana na Mkristo ambaye hana nampa ya kwangu ili anasali nayo. Ndio utajiri wetu watu wa sala. Na mapadi wako hivyo kwa kweli, wengi wako ni watu wa sala. Sijui kama ile mnaliangalia huo utajiri. Mmetajirishwa katika kila kitu. Mnawapaka mafuta ambao wametengwa na askofu na kuandikiwa barua na kupigwa muhuri na kufika hapa kuwasimika. Hapa ni hawa ni wa kweli, wakae hapa tu. Wahakikishe kwamba katika wanawatunza katika mambo yote ya kiroho, mambo yote ya maadili, mambo yote ya ibada. Msihangaike kwenda maparokia ya mbali. Hapa heshima kubwa sana, heshima kubwa. Mungu anawajali sana. Tunapofanya tafakari ya mambo hayo, tunaangalia tu yale mambo ya sasa hivi. Unajua naumwa sana, mtoto wangu ananisumbua. Ni changamoto za kawaida, na wanatuambia siku hizi wataalamu wamesema tusiite ni matatizo wala ni mateso, ni changamoto. Changamoto zinasaidia, zinatukomaza tuweze kumlilia Mungu zaidi, kwenda kwa Mungu zaidi, atuimarishe. Maana tungekuwa hatuna chochote, basi hata kanisani hatungesali, hata Mungu hatungemuita. Tungesema sisi tuna kila kitu. Namuita Mungu kwa sababu gani? Mimi si Mungu mwingine, Mungu ni Yesu mwingine. Lakini changamoto zipo za kawaida, ili pia kwa kadiri ya hekima ya Mungu situsaidie kurudi kwake daima na kumwomba msaada. Kwa hiyo ndugu zangu, sasa ikiwa hivyo kwamba Mungu ni baba yetu, ni mkombozi wetu, anatupenda kwa pendo la kibaba, anatutunza kwa pendo la kibaba, anatujali kwa pendo la kibaba. Na Paulo basi anasema amewatajirisha sana, hamkupungukiwa na chochote, chochote cha pekee hamkupungukiwa chochote. Mahitaji yote ya wana wa Mungu yapo, hata mkihangaika hapa na pale, mara moja anayaleta. Hamkupungukiwa katika chochote. Sasa kama ndio hivyo, tujiweke vizuri basi. Twende kwenye fundisho la pili na la mwisho. Tujiweke vizuri, tujiandae kama watoto wa Mungu, maana alivyotuumba hatutaishi milele kama yeye. Kuna siku ambayo atakuja kutuchukua. Somo la Injili limesema ni Bwana wa nyumba. Hatujui Bwana wa nyumba atakuja lini. Ni Bwana wa nyumba. Sisi ni watoto wake, ametuacha kwenye nyumba yake. Dunia hii ni nyumba yake, kanisa hili ni nyumba yake, huko kijijini kote Mkombole ni nyumba yake, hizo familia zote ni nyumba yake. Si Mungu eti Ni nyumba yake. Hatujui anapiga hodi lini. Kwenye kichumi kipi anapiga hodi. Naona amesema hatujui ni lini anapiga hodi. Ni usiku? Hapana, amesema ni jioni. Hatujui. Ni usiku. Ni usiku wa manane, hatujui. Ni asubuhi, hatujui. Basi anasema mimi nalo lisema sasa, nawaambia wote, kesheni. Mwisho wa Injili umefunga hivyo. Kesheni. Ninalosema sasa nasema kwa wote. Na hivi vitoto vidogo hapa. Watoto, ukiambia watoto, yani mnajua mnapaswa kuchangia nyumba ya masista, anasema ndio, ni nyumba ya masista. Alafu pia mnajua mnapaswa kuchangia hii kanisa yetu tuweke tarase. Ndio baba askofu. Unajua sisi tunakufa tunaachia hii kanisa, ndio baba askofu. Nyinyi mnataka tufe, pumbavu nyinyi. Vinataka yani kila kitu wanasema ndio tu. Kiambia sisi tunakufa, hii kanisa tunawaachia, ndio baba askofu. Kumbe wanapenda tufe eti. Msitikie kila kitu. Semeni hapana baba askofu, mtaishi pamoja na sisi. Watoto mupo? Mnajua hii nyumba lazima tuichangie sana, tuweke tarazo. Si mnajua ni lazima muichangie sana nyinyi. Nyinyi watoto, si ndio? Najua tunakufa alafu tuachie. Kwenda ni kwa vile nimewaambia. Kwa vile mnawaambia, yani ukiwaambia kila kitu anasema ndio. Watoto mnajua karibu tunakufa, ndio. Tunakufa tunaachia hii nyumba, ndio. Wapumbavu nyinyi, Sasa mnataka tufe alafu nyinyi mtakaa na nani? Lakini ni ukweli mtupu tu, tutakufa watoto waacha. Lakini watoto, tuje kwenye swala lingine. Hata kwenu katika udogo wenu mjiandae vizuri. Hata vijana mseme na ujana wangu nani ataniita? Si mnaona maajabu anavyochukua. Bwana wa nyumba anaingia, Bwana ndiye mwenye mamlaka, ndiye mwenye ufunguo mkuu. Ndiye mwenye ufunguo mkuu wa kuingia kwenye kila familia, achague, avune. Kwa hiyo iwe ni watoto kama watoto wazuri kama hawa, iwe ni vijana, iwe ni wakina mama wabichi kabisa, wakina baba wabichi kabisa, wote kesheni. Yesu amemalizia injili namna hiyo. Amesema na hili nisemalo sasa nasema kwa wote. Tunaona mshangao jinsi anavyochukua vijana wetu machipukizi, ambao kweli katika hiyo lugha watoto ndio ambao tungewachia kanisa, ndio ambao tungeachia familia, ndio ambao tungeachia kijiji. Machipukizi wanatutia moyo kwa akili zao, kwa mtazamo wao wa siku hizi, kwa mahangaiko yao wanavyopenda kutunza familia, kutunza kanisa. Mara moja kufa na kufungua, ameshachukua kijana miaka 25, amechukua wa 30. Ukija kwenye mapadi ndio hivyo hivyo, anachukua padi wa miaka 35, anachukua wa 40, machipukizi kabisa. Wakati ambapo tunasema ndio sasa wamekomaa, hawa ni watu wa hekima, anawachukua. Ni bwana wa nyumba, ni bwana wa nyumba, hachagui. Na hiyo ni siri, hatujui ni nani. Yesu anasema kwa sababu basi swala zima la bwana mwenye nyumba, utaratibu mzima wa huyo bwana mwenye nyumba uko hivyo, kesheni. Na hili nisemalo na alisema kwa wote, kesheni. Injili imefungwa leo, na ndio ujumbe mkubwa wa Majilio, kesheni. Tukesheje? Nilipokuwa na sali sala za asubuhi leo nimefurahishwa sana na kuna mstari mmoja amesema, tunaomba Kristu utujalie neema ili tutakapo ukuja tuje tukulaki na matendo mema tuliyoyavuna katika kazi zetu. Nimependa hiyo. Nimependa hiyo, iko kwenye sala za asubuhi leo za breviary. Ili utakapokuja tukulaki kwa matendo mema tuliyofanya, tuliyovuna, matendo mema, matendo mema, matunda mema tuliyovuna katika kazi yetu, matunda mema tuliyovuna katika kazi yetu, katika safari yetu ya maisha. Jamani, hebu tuangalie hapo. Yesu akija mavuno yetu ni nini? Baba, mavuno yako, yani fadhila zako, utamwambia nini? Nimeishi imani sana Mungu wangu, yani unaona kweli nilivyoishi imani ya Kikatoliki, nikakataa ushirikina kabisa. Hata mke wangu siku moja akanisukuma nikakataa kabisa. Akakataa kuongea na mimi, akaniambia tusipokwenda kwa mganga, nikakataa kabisa. Yani Mungu najua kwa kweli nimekuwa na imani. Hawa watoto wangu nilivyowafundisha. Wewe akina mama, yani kweli Bwana Yesu mimi nimehangaika sana. Hawa watoto ulionipa ingawaje walikuwa wanaenda, nimekuwa kweli na wafanyia novena kila wakati. Angalia nilivyopiga magoti nikiwaombea, nilivyoangusha machozi mengi kama mama Monica. Mungu unajua kwa kweli nimeshika imani yangu, nimempenda mme wangu kwa moyo wangu wote, nimependa watoto, nimejihangaisha. Mungu, haya ndiyo mavuno ya kazi yangu ulionipa. Tukamlaki kwa matendo mema, tukamlaki kwa matunda mema tuliyoyapata kutokana na kazi tulivyokuwa tunachapa kazi huko. Sasa ndugu zangu, hapo kweli mimi imenifurahisha. Twende tukumlaki na matendo yetu mema, tukamlaki, yani kama tunavyokuwa na matawi yale ya kumkaribisha bwana harusi, yani tuwe tunayatikiza hivyo matendo mema tuliyoyafanya, ndio matendo mema ndio ambayo tunamlaki nayo tuliovuna katika kazi zetu, katika safari yetu. Hebu jiangalie wewe na mimi, tutamlaki kwa nini angekuja leo huyo bwana mwenye nyumba, huyo bwana wa nyumba ambaye hana saa wala siku? Matendo, tukamlaki kwa matendo mema tuliyoyavuna kutoka katika kazi zetu. Hebu tuangalie hapo. Kumbe ndugu zangu, ninaomba sana, leo tumepata mafundisho mazuri sana katika masomo yote. Somo la kwanza linatuhakikishia kwamba Mungu ni baba yetu, mkombozi wetu, na ndilo jina lake kwa milele yote. Wana wa Israeli wametambua hilo, na sisi kwetu pia ni fundisho.
Mungu ni baba yetu kwa kila mmoja wetu, kwa milele yote ndilo jina lake. Mungu ni mwaminifu, ni baba yetu kwa milele yote na ni mwaminifu. Paulo amesema Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo ni mwaminifu daima kwetu, hata katika mapungufu yetu aendelee kuwa mwaminifu kwetu kwa kile alichokisema. Anatupenda, ni baba yetu, hata badilisha kwa baba yetu, hata badilisha kwa mkombozi wetu kwa sababu ya madhaifu yetu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni jana na leo, habadiliki. Hiyo tuna baba wa namna hiyo, hata leo tuone fahari. Na Paulo anasema ni huyo huyo sasa, anamwelezea huyo Mungu, anasema ametutajirisha kwa njia ya Kristo, ametutajirisha kwa baraka zote, ametutajirisha kwa neema zote. Tumetajirishwa hivi kwamba hatukupungukiwa na chochote, hata sisi wa Kristo mbele ya Mungu. Kila mmoja tuingie kwenye mambo makuu, tuangalie alivyotutajirisha katika mambo makuu. Achana na mambo haya ya kawaida, changamoto ni sehemu ya maisha yetu. Ametutajirisha kwa namna ya ajabu, hatukupungukiwa na chochote. Kama ndio hivyo, na sisi je? Basi tujiandae vizuri, ndio zawadi yetu. Tuendelee kufanya vizuri, tuishi maisha mema. Atakapokuja tujiweke vizuri daima, kwa kusali, kwa kuomba, kwa kukesha. Yaani tusali, tukeshe kwa matendo mema. Tukifanya matendo mema, tuchape kazi. Kazi za alizotuachia kwenye familia, kazi katika parokia, kazi kazi za huruma. Tufanye matendo ya huruma kwa walio na shida. Tuonyeshe huruma. Tuonyeshe huruma, tujali mateso yanayohangaika. Yaani tuwe kazini tukitenda mambo mema. Tunaingia katika kujenga nyumba ya masista, tufanye sadaka, tufunge mkanda, nyumba hiyo isimame. Ni ya kwetu, ni ya mabikira wake watakatifu watajakaa huko, wanapotusalia hapa, wanapotusaidia kwenye tume mbalimbali za parokia. Tufunge mkanda, hiyo nyumba isimame. Hiyo ndio namna yetu ya kufanya matendo mema, ndio namna yetu ya kukesha. Tusali daima usiku na mchana, tuongeze sala. Mapadi na waomba. Napata barua sasa, Wakristo wanasema kwamba eti wanakwenda huko kupata hayo mahubiri ya kwenye mahema, kwa sababu huku kwenye kanisa hawana semina za kutosha. Baba paroko hawafundishi vizuri, wakili hawafundishi vizuri, hawaoni mafundisho. Tuwafundishe vizuri. Hii ni nyumba ya sala, hii ni nyumba ya takatifu, wapate mafundisho. Siku za kumwabudu Yesu wa Ekaristi, tukae na Yesu wa Ekaristi zaidi. Siku za toba ziongezwe. Alikeni mapadi kutoka sehemu mbalimbali, mapadi wazuri lakini wenye imani, waliosimama katika maadili, muwalete kawafundishe hawa Wakristo. Leteni kila upande, hata jimbo la Arusha, jimbo la Same, kama ni Wakristo wema, Wakristo kama ni mapadi wema, kama ni mapadi wema waliojawa na uchaji, waiteni watoe semina mbalimbali kwa Wakristo wetu. Wanasema eti hawashibi, ndio maana wanaenda kwenye mahubiri ya huko kwenye mahubiri ya huko kwenye mahema. Mahema yanasimamishwa kwenye mito huko katikati ya maji, unakuta kuna mavi ya kuku hapo chini, mbuzi wanakula hapo, na hema linasimamishwa pale pale, na Wakristo wa Katoliki wako pale pale wanalishwa neno la Mungu. Nimekosa nini jamani? Baba paroko na msaidizi wako, walisheni hawa watoto wetu, walisheni. Hii ni nyumba ya sala. Katika nyumba hii wapate utajiri wa kutosha kabisa wa kiroho, ili wapate nguvu huko ya kuendelea kutenda matendo mema, matendo mema ambayo kwayo Bwana wa nyumba atakapokuja wamlaki nayo. Tuwashibishe kiroho, kutokana na kushiba kiroho wapate pia nguvu za kufanya mambo mema huko vijijini, huko kwenye familia, wawe kama maaskari wetu. Na hiyo ndio namna ya kukesha. Na Bwana wa nyumba akija, basi wamlaki kwa matendo mema. Wote kwa wote tumlaki kwa matendo mema. Tumwambie umekuja, umetukuta katika matendo mema. Sisi tuko hivi. Tumkabidhi matendo yetu mema. Tumwombe Bwana Yesu atusaidie. Tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atuinue kwa namna ya pekee, hasa tunapokuwa kwenye kipindi hiki cha sinodi ya jimbo. Basi tubadilike, tumsikilize Mungu, tuwasikilize viongozi wetu wa kiroho, tuwasikilize viongozi wetu wa parokia, tusikilize familia, baba na mama, wale wanachotuambia.
Tusikilize ujumbe tunaopewa katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, ujumbe wa wokovu wa kutusaidia kuishi vizuri zaidi, ili Bwana wa nyumba atakapokuja atukute tunakesha. Tumsifu Yesu Kristo.